Nabii Muhammad katika ardhi ya Makka amekaa miaka 10 na miezi kadhaa akiwatangazia watu wa Makka kalima hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapo hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kuswali, hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kufunga, hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kuhiji, hakuamrishwa Nabii Muhammad awambie watu kutoa zaka. Katika miaka 10 ya Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafahamisha watu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Neno hili miaka 10. Na wenzetu walipofanikiwa kuitambua la ilaha illa Allah, ndiyo maana unaposoma historia zao, unapoiona imani yao, unafika mahala unashangaa, hawa walikuwa binadamu kama sisi kweli? Hawa walizaliwa kweli? Hawa walikuwa wanakula kweli? Wake zao walikuwa wanapata haki? Lakini wallahi walizaliwa, wallahi walikuwa wanakipata haki na wamezaa, lakini haki ya la ilaha illa Allah waliijua na waliitekelezea haki yake. Sisi tunaingia katika ibada au tunaswali, tunafunga, lakini kabla ya kuijua haki ya la ilaha illa Allah. Na ndio maana mtu unamuona asubuhi ana imani kama atakufa anaingia peponi, lakini ikifika jioni huyo huyo kafiri kama atakufa anaingia motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema maneno hayo, itafika wakati mtu yabiu dinahu, anakubali kuitoa dini yake kwa kitu kidogo sana katika vitu vya dunia. Kwa sababu gani? Hajatambua thamani ya dini yake, hajatambua thamani ya la ilaha illa Allah. Na hili ndilo ambalo tunamuona mtu leo ananyanyua msahafu wa Allah, anasema wallahi nitakuwa muaminifu, thumma wallahi huwa sariqun, kumbe ni mwizi namba moja, haaminiki. Lakini wallahi aliunyanyua msahafu akawanyanyulia watu, dunia ikamuona, anasema wallahi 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 nitakuwa muaminifu. Lakini baada ya miezi 6 kashaiba bilioni 6. Kwa hivyo la ilaha illa Allah hii bado hatujaifahamu.